Endelea kukumbwa na changamoto ya dhulma za kijinsia na watoto, hali inayochochewa na mila potovu na ukosefu wa kujitegemea kiuchumi. Wadau wamesema kuwa licha ya juhudi za serikali na mashirika ya kijamii kukomesha dhulma za kijinsia, mila potovu bado zinabaki kuwa kikwazo kikuu. Wameeleza kuwa ukosefu wa uwezo wa kifedha, hususan kwa wanawake waliodhulumiwa, umekuwa ukiwalazimisha kurejea katika mikono ya wanaowadhulumu kutokana na utegemezi wa kiuchumi. Aidha, imefichuka kuwa 100% ya wanaume wanaopitia dhuluma hizo hawatoi taarifa kwa vyombo vya usalama kutokana na unyanyapaa unaowakumba. Wadau wanaitaka jamii kuvunja ukimya na kushirikiana katika kutokomeza ukatili wa kijinsia.
That is why it's a multi-stakeholder engagement.
Mwito wangu kwa jamii ni kwamba we are not supposed to be afraid or have masla ama we call them kangaroo settlements between ourselves. Once we have these cases, it is good that we report such that we can be able to follow up.
Kuhimiza wanaume ambao wanapitia hizi dhulma za kijinsia waweze kujitokeza, waweze kwenda kuripot police station ili hizi kesi zao ziweze kufuatiliwa. Lakini kama issue ni aibu na stigma, nafikiri kuwe na njia pia pale police station ambayo mwanaume in confidence anaweza enda kuripoti hii kesi.
Na sisi kama citizen wa kawaida tumepata ufahamu na twafurahia na twaona kuna uwazi kiasi fulani na tutarajia kuna mwangaza zaidi.
Kitu inaitwa repeat victimization yenye inaletwa kwa sababu ya umaskini. Unapata mama hana pengine pa kupata chakula, anarudi kwa yule yule anayempiga kila siku.